Asifiwe. Tunamshukuru Yesu Kristo kwa kutupatia kibali cha kuwepo mahali hapa Gombo Maranatha Church tukijifunza neno la Mungu kupitia chombo cha habari cha Gombo Maranatha Media. Tunamtukuza Mungu kwa neema hii na kibali hiki ambacho Mungu ametujalia wakati na saa hii. Twende tukamwombe Mungu katika habari ya kujifunza kwetu ili Mungu atufundishe na kutuelekeza. Baba, katika jina na kwa damu yako Yesu Kristo tunakushukuru, tunasema asante kwa ajili ya neema yako na upendo wako mkuu juu ya wanadamu katika habari ya maisha yetu. Hata wakati tunasai Bwana, tunakutukuza na kuinua jina lako katika habari ya mafundisho haya ambayo Mungu unatufundisha kila itopo leo. Mungu tunakuomba katika habari ya msikilizaji na mtazamaji, Mungu kafungue fahamu zake na akili zake Bwana, ukamfundishe kwa njia ya Roho Mtakatifu wako Bwana, kwa mamlaka na kwa damu ya Yesu Kristo, amina. Bwana Yesu asifiwe. Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya nafasi hii na kibali hiki ambacho umetujalia. Kwa siku ya leo tutajifunza katika habari ya mambo matatu Mungu anayotaka kutoka kwetu. Mambo makuu matatu ambayo Mungu anataka kutoka kwetu. Kwa hicho ndio kichwa cha habari ambacho tumekibeba. Mungu ndiye aliyetuumba kwa mfano na kwa sura yake, na kuna namna ambavyo Mungu anataka tuenende au tuishi. Yaani kuna aina ya maisha ambayo Mungu anataka mwanadamu ayaishi. Kwa hiyo kuna baadhi ya mambo mengi sana ambayo Mungu anataka mwanadamu ayafanye. Lakini kwa sasa au siku ya leo tunaenda kuangalia mambo makuu matatu ambayo Mungu anataka mwanadamu, anataka kwangu mimi na kwako. Ijapokuwa kweli mara nyingi kuna mahitaji yetu huwa tunapeleka kwa Mungu. Huwa kuna mambo ambayo tunataka Mungu atutendee. Yako mambo mengi sana huwa tunaingia katika maombi wakati fulani ya kufunga na kuomba. Tukimwomba Mungu tunaomba ututendee jambo hili katika habari ya familia, katika habari ya kazi na mambo mengine mengi. Lakini ukirudi kwa upande wetu pia Mungu, kuna mambo ambayo Mungu anataka mwanadamu ayatende. Kuna vitu ambavyo Mungu anahitaji kutoka kwetu. Kwa hiyo leo tutaenda kuangalia mambo makuu matatu. Mungu atusaidie. Tutaangalia katika kitabu cha Mika ile sura ya 6 na ule mstari wa 8. Mika 6 mstari wa 8. Neno la Bwana Yesu Kristo linasema hivi: E mwanadamu, yeye amekuonyesha yaliyo mema, na Bwana anataka nini kwako? Ila kutenda haki, kupenda rehema na kwenda kwa unyenyekevu na Mungu wako. Kwa kulingana na hiki kitabu cha Mika ile sura ya 6 ule mstari wa 8, kuna mambo makuu matatu ambayo Mungu anataka au anategemea kwamba mwanadamu ayafanye. Na kama Mungu anapenda tuyafanye haya mambo, maana yake pale tukiyafanya mambo yatampendezesha Mungu sana, na tutakuwa tukifanya mambo tutakuwa tumemfurahisha Mungu. Katika habari ya kutenda haki, kupenda rehema na kwenda kwa unyenyekevu, mambo makuu matatu. Tukianza na jambo la kwanza, kutenda haki. Haki ni kufanya mambo kama inavyopaswa kufanyika. Ndio tunasema haki ni pale ambapo unafanya mambo kama unavyopaswa kufanya au kama tunavyopaswa kufanya. Kama ni mchungaji kanisani, utatenda haki pale ambapo utafanya majukumu yako kama Mungu alivyokusudia ufanye au kama majukumu yako yanavyokuelekeza. Kama ni baba ndani ya familia, kama ni mama, kama ni watoto, pale unapochukua nafasi yako, kwa mfano kama baba, ukatimiza wajibu wako ipasavyo ndani ya familia, tunasema kwamba wewe umetenda haki ndani ya familia yako. Kwa hiyo hiyo Mungu anafurahishwa pale ambapo ni ndani ya familia, kama baba au kama mama au kama mtoto, kwa nafasi yako ambayo Mungu amekupatia katika cheo chako. So ubaba na umama ni cheo, na pia kuwa mtoto ni nafasi ambayo Mungu amekujalia. Kwa nafasi ambayo Mungu amekujalia ndani ya familia, je, unatenda yaliyo haki? Wajibu wako unautimiza ipasavyo? Kwa hiyo ukifanya hivyo unakuwa unamfurahisha Mungu na Mungu anafurahi, anaona kwamba kwa hakika huyu mtu anafanya yale mambo ambayo nataka ayafanye.
Lakini pia tukirudi katika habari ya kazi tunazofanya, tunafanya majukumu mbalimbali na tunakutana na watu mbalimbali. Wengine ni madaktari, wengine ni walimu. Je, katika kazi unayoifanya unatenda haki? Kama ni mwalimu, je, unafundisha watoto kama unavyopaswa kufanya au kufundisha? Kama ni daktari, je, unahudumia wagonjwa kama unavyopaswa kuwahudumia? Na majukumu mengine, yawezekana wewe ni mfanyakazi wa ndani, je, unafanya kazi kama unavyopaswa kufanya au unafanya kwa kusukumwa? Kwa kutenda haki katika msingio ni pale ambapo unafanya majukumu yako ipasavyo, si kwa kusukumwa. Kwa watu wa Mungu tujitahidi sana katika habari ya kutenda haki. Ni jambo ambalo Mungu anataka sana kwamba tuwe wenye haki. Tutakuwa wenye haki pale ambapo tutatimiza majukumu yetu ipasavyo. Na naamini kabisa Mungu atakuwezesha, atatusaidia katika habari ya kutenda haki. Jambo la pili ambalo tunaliona katika Mika sura 6 mstari wa 8 ni katika habari ya kupenda rehema. Kupenda rehema ni kupenda kuachilia, kupenda kusamehe. Kwa hiyo Mungu pia anapenda. Maandiko yanasema kwamba Mungu yeye ni mwingi wa rehema. Kwa kama Mungu ni mwingi wa rehema, pia anategemea pia sisi tutoe rehema kwa watu wengine. Tena sio kutoa tu, tupende. Tupende kutoa rehema kwa watu wengine. Pale ambapo mtu anakosea, achilia. Mtoe mtu ndani ya moyo wako, samehe, na Mungu atakusaidia, na pia Mungu atakupa nawe rehema. Lakini jambo la tatu ambalo Mungu anataka mwanadamu ni unyenyekevu. Katika Mika sura ya 6 ule mstari wa 8 anasema kwamba na kwenda kwa unyenyekevu na Mungu wako. Kwenda kwa unyenyekevu na Mungu wako. Unyenyekevu ni ile hali ya kushuka, ile hali ya kujishusha, kuona kwamba wengine nao wana nafasi. Sasa kwenda kwa unyenyekevu na Mungu ni ile hali ya kumpatia Mungu nafasi, hali ya kutokuona kwamba wewe unaweza mambo yote, kuona kwamba si kwa nguvu zako, si kwa akili zako. Wakati fulani unaweza kuamka hata asubuhi hujamshukuru hata Mungu kukulinda, hujamwomba hata Mungu kwamba kutangulia huko unakoenda. Hicho ni kiburi, sio unyenyekevu. Unyenyekevu kwa Mungu ni kutambua kwamba huko niendako siwezi nikaenda kwa nguvu zangu, siwezi nikafika kwa nguvu zangu. Kwa hiyo unamwomba Mungu kwamba Mungu, naomba uniwezeshe nifike salama. Huo ni unyenyekevu, kushuka, kumpa Mungu nafasi yake, kwamba Mungu anahusika. Ni kama pale nyumbani mtoto anachukua kitu pasipo ruhusa, anaona ni kawaida. Sio kawaida, ni kukosa unyenyekevu, ni kiburi. Kwa pale tunapofanya jambo lolote lile pasipo kumshirikisha Mungu, hicho ni kiburi, kwamba ni kwa akili zetu, ni kwa nguvu zetu, kwamba tutalala tena na kuamka tena, tutaenda kazini, tutafanya 1 2 3. Hatutambui kwamba Mungu ndiye anayetulinda, anayetutunza. Wakati fulani hata kumshukuru Mungu inakuwa ni ngumu. Kwa hiyo tunaona kwamba unyenyekevu ni ile hali ya kutambua kwamba kutambua nafasi ya Mungu, kwamba hapa nilipo si kwa nguvu zangu, ni Mungu anahusika. Unyenyekevu ni zaidi. Watu fulani wanasema unyenyekevu labda ni kunapiga magoti, unafanyaje, ni zaidi ya hayo. Ile kutambua tu nafasi ya Mungu, hayo yote yanahusika katika unyenyekevu. Unapopiga magoti, unashuka kwa Mungu ni sana, ni vizuri. Lakini pale unapomwendea Mungu, unapomshirikisha Mungu mambo yako, ni hali kubwa kabisa ya unyenyekevu. Kwa hiyo ndugu zangu katika Yesu Kristo, tujitahidi sana katika habari ya kunyenyekea kwa Mungu. Na sio kwa Mungu tu, hata kwa watu wengine. Haijalishi ni mtu ni mkubwa au mdogo, heshimu. Pale unapotambua nafasi ya mwanadamu mwingine, huo ni unyenyekevu. Kama unakula na kushiba, tambua kwamba hata mwingine anastahili kula na kushiba. Kama unafanya kazi sehemu, usiwe ni kizuizi cha kuzuia mtu mwingine asifanye kazi katika hiyo sehemu. Tambua kwamba wao pia ni wanastahili kufanya kazi nzuri na kupewa pia mishahara mizuri. Huo pia ni unyenyekevu, kutambua nafasi ya mwanadamu mwingine, kwamba huyu mwanadamu mwingine naye ameumbwa kwa mfano na kwa sura ya Mungu. Huo ni unyenyekevu mkubwa sana. Kwa hiyo hata kwa mfano katika habari ya ndoa, Wewe kama baba au kama mama unavyotambua kwamba huyu licha ya kuwa labda ni mume wako au mke wako, huyu pia ni mwanadamu. Licha ya kutambua kwamba labda una watoto, licha ya kuwa ni watoto lakini ni wanadamu, kuna namna ambavyo unapaswa watendee. Huo ni unyenyekevu mkubwa sana kwa watu wa Mungu. Licha ya kutambua nafasi ya Mungu katika maisha yetu, lakini pia ni muhimu sana kutambua nafasi ya mwanadamu mwenzako, kwamba naye anastahili, sio peke yako au sio sisi peke yetu. Wakati fulani tunazuia hata watu, wakati fulani tunazuia watu wasipate kitu fulani, au tunazuia kwamba tunaona kwamba watachukua nafasi zetu katika habari ya majukumu. Kumbe sivyo. Tambua kwamba huyu mtu naye ana haki ya kufika hapo alikofika, naye hana haki ya kutambuliwa kama wewe ulivyotambuliwa. Kwa watu wa Mungu, haya ndio mambo makuu matatu. Sio kwamba hakuna mambo mengine, lakini kulingana na Mika 6:8 ni mambo makuu ambayo Mungu anataka katika mwanadamu: kutenda haki, kupenda rehema na kwenda kwa unyenyekevu. Tukitendea kazi haya mambo makuu matatu, hakika tutaona ukuu na uwezo wa Mungu. Kwa sababu Mungu mwenyewe anasema yeye ni mwenye haki. Mungu mwenyewe anatenda haki. Mungu mwenyewe ni mwingi wa rehema. Mungu mwenyewe ni mnyenyekevu. Tumeona Yesu Kristo alishuka mpaka mauti ya msalaba, alinyenyekea. Yesu Kristo alitemewa mate, hakurudishwa. Alitukanwa, hakurudisha matusi. Kwa hiyo tunaona kwamba Yesu Kristo mwenyewe alikuwa mnyenyekevu. Alisamehe pale walipomfanyia mambo mabaya. Tunaona pale hata pale msalabani anasema kwamba wasamehe kwa maana hawalijui litendalo. Yesu alikuwa ni mwingi wa rehema, lakini alitenda haki, alitimiza wajibu wake vizuri na ipasavyo, na kadhalika na kadhalika. Kwa watu wa Mungu tujitahidi sana kadri Mungu atakapotuwezesha. Kama tunataka tumuone Mungu katika maisha yetu, tutende haki. Timiza wajibu wako, yale ambayo mambo ambayo unapaswa kuyafanya afanye, achilia, usiachilie watu ndani ya moyo wako, lakini shuka. Wakati fulani unaweza kaona kwamba ni ujinga, lakini au watu watakuona wewe ni mjinga, lakini ndivyo utakavyozidi kupata kibali mbele za Mungu. Basi mtu wa Mungu, twende tukamwombe Mungu ili Mungu akuwezeshe. Haya mambo si mambo mepesi, lakini naamini kabisa Mungu atakuwezesha na Mungu atakusaidia katika habari ya kutendea kazi hayo mambo. Na hakika endapo tutatendea kazi ya mambo, kuna mabadiliko makubwa sana ambayo tutaona katika maisha yetu. Baba, katika jina na kwa damu yako Yesu Kristo, tunakushukuru kwa neema yako na baraka zako juu ya maisha yetu. Umetufundisha katika habari ya mambo makuu matatu ambayo unataka mwanadamu atende. Si kwamba hakuna mambo mengine, yapo mengi tu, lakini kulingana na Mika 6:8 katufundisha mambo makuu matatu ambayo mwanadamu anapaswa afanye, au mambo ambayo unataka sisi wanadamu tuafanye katika habari ya kutenda haki, katika habari ya kupenda rehema, katika habari ya kwenda kwa unyenyekevu mbele zako. E Mungu, tunakuomba kwa njia ya Roho Mtakatifu wako ukatuwezeshe kutenda haki. Tunapokuwa ndani ya familia zetu tutende haki, tunapokuwa makazini tutende haki, tunapokuwa mahali mahali ndani ya kanisa tutende haki, hata katika habari ya rehema tuweze kuwasamehe hata watu wengine. Tuwezeshe Mungu katika jina na kwa damu yako Yesu Kristo. Hata katika habari ya kwenda kwa unyenyekevu, tuwezeshe kwenda kwa unyenyekevu ndani ya ndoa zetu, ndani ya familia, ndani ya jamii tunamoishi, ndani ya kanisa, ndani ya mahali tunapofanya kazi. Mungu, tunaomba utuwezeshe kwenda kwa unyenyekevu mbele zako na pia mbele za wanadamu. Heshima na uweza na nguvu na utukufu vyote ni vya kwako. Amina.